Kuhusu Tommy Flavour bwana kutoka pande za Kings Music tunafahamu. Yes, hongera kwake kwa sababu Mukwano for Now imegonga views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na inaendelea kufahamu vizuri kwenye TV pamoja na radio. Kwenye E-News amezungumza kuhusiana na issue ambayo dei imekuwa ni ushubara sana mtaani. Nikaona sasa sisi ndio ushubara yenyewe turuke nayo. Nafuata jamaa tukamuuliza kuhusiana na issue ya kuwa Marioo kwa Official Lyyn. Inaonekana anakula bata refu sana na BBSM tofauti tofauti. Yaani kile ambacho ndio kinamweka mjini sasa hivi. Amezungumza sana na hiyo issue pia, lakini support kutoka Kings Music, si Ali Kiba hasa kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram. Amezungumza kuhusiana na Das issue kwenye E-News. Tommy Flavour.
Fresh.
Fresh.
Ah, ndo maisha yako mwanangu.
Eh, ndo tunavyoishi. Yeah, tunashukuru Mungu.
Alex, ungeonyesha maisha ambayo Tommy anaishi bana hapa kwenye mjengo wa maana kabisa Dar es Salaam. Sio kinyonge, angalia kulia kule. Ni apartment fulani hivi ambalo Tommy kaamua kuishi hapa. Sasa watu wanataka kujua mwanangu, hapa ndo Alikiba kawezesha ama tunakaa kwa bebe?
Ah, sio kwa bibi. Kila mtu anakaa sehemu yake. Official Lyyn ana kwake Mikocheni, mimi na kwangu. Kwa hiyo hapa ni uongozi na niko chini ya uangalizi pia. Kuna mtu niko naye naishi naye ananiangalia mwenendo wangu wa kila siku, nakula vipi, naishi vipi, navaa nini, natokaje, kila kitu, ratiba yangu, schedule yangu, hiyo niko chini ya uongozi. Kwa hiyo na my brother nakaa naye anaitwa Jihad, ni Mtaki. Kwa hiyo yeye ndo ananiangalia usimamizi wangu wa kila kitu, lakini ni sehemu pia ya uongozi ya. Sijawahi naweza nikasema sijawahi kutumia chochote, labda kusema natumia pesa ya kumuonga Official Lyyn, wala Official Lyyn hajawahi kunionga mimi chochote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi ni wapenzi tu, tunaendelea, tuna mahusiano, tunaishi kama watu wengine kama kawaida. Hakuna anayemsaidia mwenzie kwa kumuonga kwa ajili ya kutaka kitu fulani na nini. This is real. Yeah. Hicho ndo nachoweza kusema.
Sawa. Huna wakati mgumu ambao unaupitia kwa mpenzi wako, kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu kidogo, watu wanamfahamu kwa namna fulani kwamba labda inawezekana kuna mwezeshaji, alafu Tommy kaamua kuvumilia yote hayo.
Hapana, hapana, sijawahi kuona kuna kitu chochote cha tofauti. Ananiheshimu, ananipenda, sijawahi kuona kitu chochote kibaya, simu au chochote. Na hata vitu vyake nyuma ambavyo alipitia, amejaribu kuniweka wazi kwenye kila kitu. Kwa hiyo hainipi wakati mgumu wala hainipi wasiwasi wowote. Kwa hiyo basi tuna enjoy tu maisha, that's it. Na labda changamoto ambayo naipitia ni kutoka tu kwa watu ambao wanamfahamu wengine, labda wanamshawishi hichi na kile, kitu ambacho si kitu kizuri, labda wanaweza kumshauri mahusiano labda aachane nayo, afanye hivi na hivi. Ndio vitu hata mimi wanakuja wananishauri, ah bwana Tommy achana na huyu nini nini.
Kumbe hapo haya.
Lakini tunavumilia.
Kwa nini wanasema hivyo?
Ni kwa sababu wao wanatudefine au wanatufikiria kwenye maisha. Kwa sababu watu wengi wanaosema hivyo si watu wale wa karibu ambao tunajuana sana, ni watu ambao wapo tu ambao tunawajua kwamba ni marafiki wa mbali au wengine ambao hatuwafahamu kabisa. Ni watu ambao hatufahamu kabisa. Lakini mtu ambaye ananifahamu mimi nilivyo na anamfahamu Official Lyyn alivyo, hana wasiwasi kwenye kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
Sio kwamba mashabiki zako wana hofu kwamba umeweka nguvu kubwa kwenye mapenzi kuliko kazi?
Si kweli, kwa sababu mahusiano nikisema toka nimeweka public hayana hata mwezi nafikiri toka niweke public. Na kipindi hicho nyuma watu wamenifahamu kwa sababu ya kazi. Nimefanya kazi nyingi nyuma, nimefanya kazi na mpya hii na Brother Ali, nimetoa kazi yangu nyingine Nishazama. Kwa hiyo naendelea na project zangu kama kawaida na watu wanapokea muziki wangu na wanafurahia ninachokifanya. Kwa hiyo mimi napiga kazi kama kawaida na natoa ngoma back to back na watu watarajie vitu vizuri vingi vinakuja very soon. Na EP inakuja pia. Kwa hiyo mahusiano tu ni sehemu yangu ya maisha, nimejaribu tu kushare na watu wangu nawapenda, mashabiki zangu. Basi. Yeah.
Pia inaonekana nguvu kubwa ya mashabiki wenu wanashabikia sana mahusiano yenu kuliko kufuatilia kazi zako. Hii haiwezi kukuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, hiyo kwenye hiyo kitu sidhani kama ni kina ukweli, kwa sababu mimi DM zangu nyingi sana zinasifia nyimbo. Yani ukute tu, yani utakuta labda katika comment labda 100 za watu au 200 au 300, utakuta labda ni watu wa 4 wa 5, yani hata 10 hawafiki ambao watazungumzia hiyo picha na mahusiano. Lakini comments nyingi zinazokuja ni kuhusu kazi tu. Kwa hiyo inanipa picture kwamba watu wananifuatilia katika upande upi zaidi.
Hakuna mimi kuna kazi nimetoa hajai kuniposti. Kwa hiyo ameniposti, lakini anaamini katika uwezo wangu na anaamini kama mimi nina uwezo wa kufanya vitu vikubwa na nina uwezo wa kufika mbali. Kwa hiyo haina haja utumie nguvu sana ili kumwaminisha mtu kwamba huyu ana uwezo. Ameshaonesha toka mara ya kwanza na ameshazungumza mara nyingi kwamba nina uwezo na anaendelea kunisupport. Kwa hiyo hahitaji kutumia nguvu nyingi sana ili umwaminishe mtu anajua. Kama mtu anajua anajua, na kweli ninachokifanya watu wanakipenda, basi kinaenda na Mwenyezi Mungu anajalia inshallah.
Watu wa mitandao ya kijamii wanaongea sana ndugu yangu kwamba Ali hatumii nguvu kubwa kama tunavyoona wasanii wengine wakubwa wanatumia nguvu kubwa kupush wasanii wao, kwamba Ali anapush kinyonge.
Hapana, hapushi kinyonge, kila mtu ana upande wake wa kupromote. Kwa hiyo wao wanavyopromote hatuwezi kwenda nao sawa. Ni sasa tutakuwa tuna managiwa na wao sasa. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana management yake na mipango yake jinsi gani inamuendesha msanii. Kwa hiyo Ali yeye ana kwenye uongozi wake kuna jinsi ya kwa sababu hata sasa hivi mashabiki hawajui nini ambacho kinafuata kuhusu mimi. Umeona? Kwa hiyo labda naweza nikawa na kitu kingine tofauti kizuri zaidi. Ni vizuri zaidi kila mtu akiwa anafanya upande wake na anafanya promotion, anatoa kazi kwa njia yake. Nafikiri itatutofautisha kuliko wote tufanye kitu kimoja, kila mtu atoe EP, EP, EP kwa wakati mmoja. Huyu afanye hichi hichi na hichi. Tutaonekana wote hamfanyi ubunifu, hamna competition.